Na nakupa hii. Nakupa hii.
Nakusikia.
Kama endapo Simba atafungwa na Yanga, Mangungu ana kazi kubwa sana.
Okay. Na nimesikia kuna bundi pale Msimbazi.
Ndio nasemaje, kwa Simba inabidi warudishe akili zao haraka sana, kama walivyofanya kuhamisha kutoka uwanja wa Mkapa kupelekwa Zanzibar, wakatuliza akili wakamkazia nani Berkane, karibia wamfunge, sijui ilibaki nusura Simba wachukue kombe.
Kupelekwa visiwani Zanzibar. Yeah.
Sasa inabidi warudishe akili zao haraka kwamba bana, dabi ipo tarehe 25 dabi.
Ipo.
Yaani wasipofanya hivyo kaka, kiama.
Shili mambo ende vizuri.
Mimi hapo wewe niambie, Yanga ndo alikuwa na msimamo.
Okay.
Sababu mchambuzi wote tulizungumza, tunataka tuone usawa kwenye hili jambo.
Okay.
Tunataka kufahamu waliowazuia Simba ni kina nani. Na tunataka tufahamu kwa nini bodi ya ligi wao waliahirisha mechi wakati Simba kutokufanya mazoezi hayahalalishi wao kutokupeleka timu uwanjani. Tulioja maswali.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku bodi ya ligi hawaja resign, kwa maana hawajajiuzulu mapema. Bodi ya ligi ili kuwa watu wasafi, pengine leo tungezungumza watu credible, si ndio?
Yeah.
Wangepaswa kujiuzulu siku ya tarehe 8 mara baada ya kuahirisha mchezo, na wao walipaswa kuondoka.
Kuondoka, okay.
Yaani hapo wangeondoka kwa heshima kabisa. Lakini wamekuja kuondoka mara baada ya mama, kwa sababu ni mama amesuluhisha, lakini viongozi wale walipaswa kubaki mpaka mechi zichezwe.
Ameongea.
Sasa hawa wameondolewa wale viongozi. Kwa watu wa Simba wanaamini kwamba Yanga wamekuwa wakipendelewa. Hicho ndicho ambacho kinawauma kwa sasa.
Okay.
Kupendelewa vipi? Kwa maana mchezo dabi imesuluhishwa, mechi imepelekwa tarehe 25, lakini viongozi hawa kwa nini wajiuzulu kipindi hiki ambako Yanga wanaonekana wao wameenda kutimiziwa matakwa yao?
Okay.
Why wao always wanashindwa kutimiziwa, lakini why Yanga wanatimiziwa? Kwa watu wa Simba wamegawanyika, kwa maana kwamba inawezekana Simba wao wanalaliwa, lakini Young Africans, Simba ni wa mgongoni, Yanga wa tumboni.
Yes.
Wa tumboni na wa mgongoni yupi anapata urahisi wa maisha?
Wa mgongoni anaenjoy.
Wa tumboni sana anabembelezwa hivi, wewe kumbe hujui bana.
Sababu wa tumboni unabembelezwa namna Friji bovu.
Ndio.
Uko vizuri kaka?
Ah, bado niko poa.
Mungu anatia wepesi ulalamiki.
Ah, silalamiki, namshukuru Mungu na maisha yanaendelea bana.
Ndio.
Maisha ni mazuri kwa wale wanaomtumainia Mungu, maisha ni mazuri, na mimi pia maisha ni mazuri kwa sababu silalamiki.
Yeah. Ndio. Ndio. Bana, Friji bovu, sakata la dabi limeleta picha mpya. Watu wengine walisema sasa ili sakata ndio tunajua wachambuzi akina nani na machawa akina nani. Sasa wewe umekaa upande gani kwenye ili sakata baada ya kutamatika Friji bovu?
Kwanza anasema ni nani huyo? Anasema wachambuzi ni kina nani na machawa ni kina nani?
Wadau wa soka.
Naye ni mchambuzi au ni mdau kama mdau?
Yeye ni mdau kama mdau.
Kwa maana kwamba wachambuzi ni nani na machawa ni nani? Point yao ni nini? Na point yako hapo ni nini kwanza?
Point, ulikuwa upande gani kwenye ili sakata?
Wewe unajua mimi niko upande gani?
Mimi sifahamu, ndio maana nimekuja kuuliza.
Yaani wewe umetoka huko ulikotoka mpaka unafika hapa hujui mimi nilikuwa upande gani kaka?
Bwana, wewe ulikuwa upande wa mnyama.
Kiaje yani upande wa mnyama?
Ulikuwa unahisi kabisa ngoma itapigwa tarehe 15.
Yes.
Simba lidude likubwa, hashtag yako.
Exactly. Yeah, exactly. Yeah, of course. Mimi nilikuwa najua hivyo kwa sababu duniani sijai kuona dabi imeahirishwa mara mbili.
Yeah. Okay.
Ndio maana nilikuwa naamini dabi ya tarehe 15 must ichezwe. Na ndio ndicho ambacho nilikuwa nasimamia kwenye huo msimamo.
Okay.
Unajua kwa sababu gani? Tarehe ya dabi imetangazwa mwezi mmoja kabisa kabla ya dabi, sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Lakini hapo katikati michakato ni mingi sana ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa mimi nilikuwa naamini mwafaka utapatikana wiki moja, wiki mbili kabla ya dabi.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku sakata lilishindwa kumalizika hadi limefika kwa mama.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wanaojisifu, mimi nimeona, naona mitandaoni, naona huko YouTube kuna baadhi ya waandishi wachambuzi wenzetu wao wanahisi wao ndo wamesaidia kuokoa huu mpira.
Yeah. Kuokoa mpira, mpira umeokoka.
Nonsense, ni nonsense kabisa. Yaani ni vitu vya ovyo wanavyoongea.
Ndio.
Na ukitaka kujua hivyo, kupima ufahamu wa watu, ile dabi hakuna mwandishi au mchambuzi ambaye ameweza kuamua.
Okay.
Kuamua means kwamba ni pale ambako unaongea alafu jambo linatokea.
Yeah.
Sasa limetokea kwa sababu jambo kutokea, sisi tulikuwa tunatamani kuona bodi ya ligi wajiuzuru mapema, kwa sababu walishindwa tarehe 8 kutupa sababu za msingi kipi kilipelekea mechi haijachezwa.
Ndio. Ndio.
Mabouncer mpaka leo hawajabainika. Mambo mengi hayajatokea. Sasa kama tulipiga kelele na bodi ya ligi hawakujiuzuru wakati wa sekeseke lile, then sisi tumefanya kazi gani?
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku hata wao wenyewe bodi ya ligi hawajajiuzulu wakati wa sekeseke, wamekuja kujiuzulu mara baada ya mwafaka kufika. Sasa jambo kufika kwa mama, ndio wao wakaamua kuachia nafasi.
Okay.
Kwa hiyo hili jambo mpaka sasa hivi mamlaka zilishindwa kuamua, kwa maana TFF walishindwa kulitatua, wao ndo baba wa mpira.
Bodi ya ligi ikikengeuka au ikishindwa kutimiza kanuni au ikishindwa kusimamia kanuni ambayo wamejiwekea kuweza kutatua migogoro baina ya klabu na klabu, anayepaswa kusuluhisha migogoro ni rais wa TFF ambaye yeye ndio mwenye TFF yake, ndio baba wa mpira.
Yeah.
Sasa kama baba wa mpira mwenyewe hajaongea jambo lolote mpaka kufikia hatima yake, dabi ya tarehe 15 Juni inaenda kushindwa kuchezwa, mwisho wa siku jambo linafika kwa mama. It means kwamba bodi ya ligi walishindwa, TFF wakashindwa, wachambuzi tukashindwa, mama akaamua.
Ndio.
So credit zote tunampa mama sisi. Yaani mpaka sasa hivi mimi siwezi kumpa credit mchambuzi mwenzangu eti amesema yeye ametatua. Ametatua how? How?
Si alipiga kelele sana.
Kelele umepiga alafu kitu gani kimetokea?
Alijaribu kupushi ili mambo yaende vizuri.
Mimi hapo wewe niambie Yanga ndo alikuwa na msimamo.
Okay.
Sababu mchambuzi wote tulizungumza tunataka tuone usawa kwenye hili jambo.
Okay.
Tunataka kufahamu waliowazuia Simba ni kina nani. Na tunataka tufahamu kwa nini bodi ya ligi wao waliahirisha mechi wakati Simba kutokufanya mazoezi hayahalalishi wao kutokupeleka timu uwanjani. Tulioja maswali.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku bodi ya ligi hawaja resign, kwa maana hawajajiuzulu mapema. Bodi ya ligi ili kuwa watu wasafi, pengine leo tungezungumza watu credible, si ndio?
Yeah.
Wangepaswa kujiuzulu siku ya tarehe 8 mara baada ya kuahirisha mchezo, na wao walipaswa kuondoka.
Kuondoka, okay.
Yaani hapo wangeondoka kwa heshima kabisa. Lakini wamekuja kuondoka mara baada ya mama na mara baada ya kuonekana Mangungu na mzee wako Hassan Dalali, mzee wako Hassan Hassano, Rashid Shangazi, lakini pia kuonekana GSM, kuonekana Arafat Haji na CEO Andrew Mtine na mama akiwa pale kati yao.
Yeah. Andrew Mtine
Bodi ya ligi ndio katangaza tarehe mpya, na hapo ndipo bodi ya ligi wakajiuzulu, lakini pia ndo tukaona rais wa TFF akamsimamisha kazi CEO.
akamsomesha CEO.
Kwa hiyo utaona pressure yote imetokana na nini?
Yeah.
Juu kule. Bana, naombeni dabi ichezwe, haya mambo tuyamalize ili kuhakikisha amani ya nchi yetu inatawala. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka kufikia hapo, bodi ya ligi walishindwa, TFF walishindwa na wachambuzi walishindwa, mama akaamua.
Ndio. Ndio.
Kwa leo eti anakuja mtu mmoja tu anasema oh, sisi tulipambania, tulipambania. Ulipambania nini ndugu yangu? Ulipambania je, walijiuzulu muda huo? Wao wamejiuzulu dakika za jioni mara baada ya mama. Mara baada ya picha ya mama kutoka kwenye peji ya Ikulu mawasiliano, ndio mpira ukazungumza pale kwamba sasa rais wa TFF yeye hajahusishwa kwenye hiyo bodi ya ligi pale, ili bana ili jambo likachezwe, inabidi nyie mng'atuke.
Ndio. Okay.
Hapo matakwa ya Yanga yale ambayo walikuwa wanapigania yamekuja kuweza kutimizwa dakika ya jioni mara baada ya mama. Kwa hiyo mchambuzi akianza kujisifia yeye amehusika kutatua migogoro, nonsense.
Yeah. Lakini inasemekana bado haijaisha kwamba kuna vitu pia vikubwa watu wanavitabiri vinaweza kwenda kutokea, kwa maana bado ya baadhi ya watu kujiondoa kwenye nyadhifa mbalimbali kwenye mamlaka ya soka kwenye huu mpira wa Tanzania. Lakini vitu vingi pia vinaelezwa pia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, vikao vimekuwa vingi kweli kweli, na ndio maana hata tamko imekuwa zito kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa vyanzo vyako Friji Bovu, tunaamini vitakuwa vimenyaka taarifa mbalimbali, tukianzia pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi nini hasa ambacho kinajadiliwa, kwa sababu ziko taarifa zinaeleza ya kwamba wanajadili kuhusiana na kupeleka timu, lakini wanajadili mbona kuna wengine walikuwa hawana uhalali wa kwenda kwenye kikao kile Dodoma. Kwa nini wamekwenda viongozi ambao yani kwanza hawajulikani viongozi gani, watu wanaoja hadi mzee wetu Dalali amekwenda kama nani kwenye kile kikao.
Dalali.
Mambo yamekuwa mengi. Nini hasa ambacho unakipata na kinaendelea ndani ya Simba kuelekea dabi ya tarehe 25?
Kwanza Simba ameingiwa na nyongo ya dabi ya tarehe 25. Of course sio mashabiki tu, hata viongozi.
Okay.
Kuna mgawanyiko mkubwa sana ndani ya Simba. Mgawanyiko uliopo ni kwamba swala la kikao, mama pamoja na viongozi, baadhi ya viongozi walikuwa hawana hiyo taarifa kwenye bodi ya wakurugenzi.
Okay.
Wajumbe wanahoji kwa nini kwenye kikao kile kwa upande wa Simba wameenda watu wengi, lakini wengi wao wakiwa hawana uhalali wa kwenda katika kikao kile, kwa sababu sio viongozi bali ni wanachama.
Okay.
Wao wameenda kama mashabiki, ambako hawataweza kuargue chochote, kwa sababu pale kwa rais pale of course mnaweza mkawa mna hoja.
Ndio.
Rais anaweza akawa of course ana la kwake la kuweza kuambia kusuluhisha mgogoro dabi ikachezwe. Lakini mnaweza ninyi mkaweza kuargue kwamba bwana, kilichopelekea dabi kuahirishwa ni 1 2 3 4 5, sisi tunaomba 1 2 3 4 5. Sijui naelewa.
Yeah.
Sasa watu walioenda, je, wana hiyo nguvu ya kumshawishi hata rais kwamba bwana 1 2 3 4 kwa hoja zao? Kwa hiyo walioenda pale watu wengi wanasema why CEO hakwenda?
Na mpaka sasa hivi inasemekana kwamba CEO hakuwa na hiyo taarifa.
Okay.
Zubeda Sakuru.
Sasa taarifa kutoka kwenye mamlaka ya juu kuja kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilifikia wapi?
Zubeda hakwenda. Mwenyekiti, si mwenyekiti?
Ilifikia kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Mangungu.
Kwa hiyo Mangungu ndo amechagua watu wake wa kwenda nao.
Yes, Mangungu ameenda na kwa sababu yeye ndo mwenyekiti, yeye ndo ameenda sasa na watu, ameenda na Dalali, ameenda na Hasano, ameenda na Shangazi. Yes, kwa hiyo yeye ameangalia watu gani anaweza kwenda nao. Kwa hiyo mwisho wa siku kule kuna mgogoro mkubwa sana unaendelea kwamba why waende hawa na wakati kuna watu.
Okay.
Haya basi hata Magori kwa nini hajaenda?
Yeah.
Maana Magori anaweza kuargue. Magori anaweza kahoji chochote. Kwa sababu ukiangalia kwa Yanga ameenda Arafat Haji, ana misimamo mikali sana.
Yes. Very sure.
Maji yakitulia, usione maji yametulia na kina kirefu.
Yeah.
Yuko pale. Andrew Mtine mzee wa Finito yuko pale. Alisema Finito yuko pale. Ukiangalia mfadhili wa klabu ya Yanga
Alikwenda pia na bosi ambaye yeye ndio mwenye maamuzi.
mwenye maamuzi ya mwisho kwenye klabu, nani asajiliwe nani asajiliwe. Watu wanahoji GSM ameenda kama nani? GSM ameenda kama mfadhili wa Yanga, yule ndo mwenye Yanga sasa.
Yeah. Si anatoa fedha.
Achana viongozi na nini, lakini yule ndo anafanya Yanga wafurahi. Ameenda watu wamemuona. Kwa Simba hajaonekana Mo, hajaonekana Zubeda Sakur, hajaonekana nani huyu Magori, basi wakaonekana watu wengine. Kwa hiyo watu wakaanza mjadala. Inakuwaje hawa watu wameenda? Mbona kule watu wameenda watatu lakini ni watu heavy na mambo kama hayo.
Yes.
Lakini mwisho wa siku viongozi wa Simba wakaingiwa na ubaridi. Kingine kilichosababisha pia dabi iwe chungu kwao ni mara baada ya viongozi wa bodi ya ligi kujiuzuru. Mwenyekiti wa bodi ya ligi kujiuzuru kwa Simba ni pigo mguto, kwa sababu inaonekana wazi amejiuzuru kutokana na kutimiza matakwa ya Yanga.
Okay. Kwa nini?
Kwa hiyo Simba wao wanachukia kwamba inawezekana vipi klabu moja tu iweze kupush na kupressurize mpaka mwenyekiti anajiuzuru ili takwa lao lifanikiwe.
Ajiuzuru, yes.
Kwa hiyo wanachukia kwa nini amekuja kujiuzuru dakika hizi za jioni wakati mama amesuluhisha. Wakati mama amesuluhisha, wao kama Simba walikuwa radhi kiroho safi tu wanacheza mpira kwa sababu ni mama amesuluhisha, lakini viongozi wale walipaswa kubaki mpaka mechi zichezwe.
Ameongea.
Sasa hawa wameondolewa wale viongozi. Kwa watu wa Simba wanaamini kwamba Yanga wamekuwa wakipendelewa. Hicho ndicho ambacho kinawauma kwa sasa.
Okay.
Kupendelewa vipi? Kwa maana mchezo dabi imesuluhishwa, mechi imepelekwa tarehe 25, lakini viongozi hawa kwa nini wajiuzuru kipindi hiki ambako Yanga wanaonekana wao wameenda kutimiziwa matakwa yao?
Okay.
Why wao always wanashindwa kutimiziwa, lakini why Yanga wanatimiziwa? Kwa watu wa Simba wamegawanyika, kwa maana kwamba inawezekana Simba wao wanalaliwa, lakini Young Africans, Simba ni wa mgongoni, Yanga wa tumboni.
Yes.
Wa tumboni na wa mgongoni yupi anapata urahisi wa maisha?
Wa mgongoni anaenjoy.
Wa tumboni sana anabembelezwa hivi, wewe kumbe hujui bana.
Sababu wa tumboni unabembelezwa namna.
Muulize, ulize mama zangu anapita. Shalom.
Okay.
Unaona mambo hayo? Yaani wa tumboni ndio waga ana furahi. Unanielewa vizuri? Wa tumboni na ehe.
Yes. Anafurahi.
Kwa hiyo wa mgongoni. Kwa sasa Simba wanasema wao mwaka 2021 if I'm not mistaken, si ndio? Mechi iliahirishwa na rais wa nchi.
Yeah.
Lakini Yanga wakagomea. Na Simba wakudai pointi 3. Na pale walikuwepo waamuzi wote, fourth officials walikuwepo pale, waamuzi wote, GC General Coordinator alikuwepo pale, match commissioner alikuwepo pale. Yaani ilikuwa ni swala la Simba wao kupigiwa tu kipenga pi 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 na kupewa nini?
Alama tatu.
Alama 3.
Yeah.
Lakini kilichotokea tu ni kwamba Yanga wakakimbiza gari lao vup, wakaondoka. Na Simba hajadai zile pointi 3, lakini Yanga alikaidi mamlaka, aligomea serikali. Lakini Yanga hajafanywa kitu. Sio, naelewa vizuri.
Yeah.
Lakini imetokea hapo juzi Simba amezuiwa kuingia getini kwenda kufanya mazoezi. Leo Yanga ametimiziwa matakwa yao. CEO amesimamishwa kazi,
Mwenyekiti amejiuzuru na wengine wanasema kwanza tunaweza tukasikia tamko lingine lolote zito.
mwenyekiti amejiuzulu. Wanaonekana wao mpaka sasa hii vita wao wameishinda. Kwa hiyo Simba wamevuliwa, Simba wanaona wameachwa uchi, wameachwa utupu. Hicho ndicho ambacho wanaumia kwa sasa.
Ndio.
Lakini mechi ipo na taarifa nilizonazo ni kwamba Simba ukimya wao sio kwamba ndio hivyo kwamba mechi hakuna. Mechi ipo na wamesema tarehe 25 wanacheza, lakini hawataipromo hii mechi. Hautaona chochote atakachoposti kwenye peji yao. Hautaona, wewe utaona tu vikosi siku ya mechi.
Okay.
Utaona vikosi vimetangazwa kabla lisali moja kabla ya mechi saa 10 za jioni utaona vikosi, lakini hautaona hii ku hype kwamba bwana zimebaki siku 3, sijui twendeni mkakate tiketi mashabiki wetu sijui mje. Simba hawatazungumza. Hadi sasa hivi Ahmed Ally hajasikika, umemsikia wewe? Kwa nini? Kwa sababu Yanga wanaonekana hii vita wameishinda.
Hapana.
Kwa kama wameshinda vita, Simba wamewachia Yanga mzigo wao. Kwa sababu mwanzo Simba walikuwa wanaonekana wanataka mechi, wakawa ndo wanaipromote kila siku, wanabaki siku 3, mechi hiyo hiyo.
Yeah.
Sasa hivi hawatataka kupost chochote.
Ishu ya Mangungu kuonekana na mama pamoja na watu ambao ni wanachama na si viongozi wa klabu inasemekana pia inaleta mtifuano mkubwa na inataka ilete dhahama hasa kwa yeye Mangungu. Taarifa pia zinaeleza ya kwamba huenda Mangungu akaachia ngazi. Je, taarifa hizi zina ukweli wowote ama ni wapiga maneno na porojo tu, lakini hazina ukweli wowote? Friji Bovu.
Mangungu yuko kwenye kutikavu kwa sababu tangu ameingia pale ndani ya Simba hajawahi kumfunga Yanga.
Yes.
Amemaliza muda, anaenda kumaliza muda wake na mara hii anaenda kugombea, anaenda kuwa mbunge yule ujue.
Ndio.
Anaenda kuwa mbunge. Kwa anaenda kuwa mbunge na maana yeye hatakuwa tena mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa hiyo katika mafanikio yake, mafanikio aliyoachia Simba mpaka sasa ni kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na hii ni mara baada ya Mohamed Dewji kurejea. Mimi ukiniambia Mangungu amefikisha Simba fainali, big no. Mimi nakataa.
Kwa nini no? Na yeye ndio mwenyekiti.
Amefanya nini?
Yeye ndio mwenyekiti.
Anatoa pesa.
Shida sio kutoa pesa. Kama uongozi ungekuwa mbovu kuanzia kwa mwenyekiti, Simba isingepata mafanikio.
Haya, kwani wakati Try Again alikuwepo Mangungu hakuwepo?
Mbona mnashindwa kuwapa watu heshima zao? David Mangungu alikuwepo.
Haya, kitu gani kilifanyika? Mbona unaitikia jibu?
Ni kwamba ni swala la muda kaka, mafanikio ni muda Devi.
Alikuwepo Try Again na Mangungu hakuwepo? Eti ndugu yangu cameraman, Mangungu Try Again alikuwepo na Mangungu hakuwepo? Haya, walifanikiwa.
Mafanikio ni mchakato. Sasa kile walichokianzisha na Try Again ndio kimekuja kuleta matunda msimu huu.
Nisikilize vizuri Cisco, nitakufukuza hapa. Cisco, nakufukuza na kamera zako.
Sawa, na kupata vizuri.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi. Wewe umetumwa?
Kila kitu si mchakato.
Wewe umetumwa?
Mimi nimetumwa na timu Mangungu.
Sawa.
Kwa nini mnampiga?
Sasa mimi simpigi mawe, Mangungu ni mzee wangu.
Ndio.
Ila wewe unataka kumpakulia minyama ambayo haimstahili. Kipindi cha Try Again akiwa mwenyekiti, walivyokuwa na kina Duncan Nyoni, kina Peter Mdua, hapa hawajacheza, kina Perfect Chikwende. Unanisikia vizuri?
Na kupata vizuri.
Alipokuwa analeta watu kina Sawadogo msimu mzima hajacheza, Mangungu akwepo?
Alikuwepo.
Try Again akwepo?
Alikuwepo.
Simba ilifika wapi? Si ilishia nafasi ya tatu.
Ndio walikuwa wanaitengeneza timu.
So akaenda kombe la shirikisho. Vipi unatengeneza timu? Chama na Mix, nisikilize bana. Tena unanipandishia squares.
Ndio. Timu hii.
Chama na Miquissone wameondoka, wakaleta wachezaji 7. How?
Ndio.
Alivyoingia Mohamed Dewji, alivyorudi, haya utulivu ndo kapatikana.
Okay.
Simba, mtu mwenye Simba yake amerejea na mtu mwenye pesa zake amerejea, na akasema kwa msisitizo kwamba alikuwa anaongea Mohamed Dewji kwamba natoa pesa, natoa bilioni 3 za usajili, lakini wachezaji naoletewa hawastahili kuvaa jezi ya Simba. Aliongea, alideclare hiyo kitu, akasema anatamani mchezaji kama Mayele.
Okay.
Mo aliongea, alikuwa anahojiwa na Saleh Jembe, umesahau.
Nakumbuka.
Baada ya hapo Mohamed Dewji ndo akarudi. Alivyorudi wameona balaa lake, akatafuta chief wa scout, akaleta watu ambao wanafanya kutafuta wachezaji.
Ndio.
Leo hii Mo anatoa pesa, wanaenda kuvunja mkataba kumnunua huyu nani huyu Ateba, si ndio? Kumtoa Usma Kamara, watu wameenda kuvunja mkataba kwa ajili tu ya Ayub Lakred alikuwa ana shida na amepata majeraha.
Yeah.
Watu wameleta Jean Ahoua MVP wa Ivory Coast. Watu wamepambana kwenda kuchukua mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala mzee. Watu wako serious.
Ndio.
Watu wamemchukua Mkwala, watu wameleta watu pale. Ukiangalia pale Kagoma alikuwa tayari Yanga pale. Watu Simba mfanya mafia amechukua kipindi cha nani? Cha Mohamed Dewji pamoja na kina Magori, kwa sababu Magori alipewa meno kipindi cha Mangungu na Try Again.
Kipindi cha ndio. Huku mwenyekiti akiwa Mangungu.
Magori kipindi cha mwenyekiti Mangungu pamoja na nani? Na Try Again. Magori alikuwa na sauti, hakupewa meno.
Okay.
Watu walikuwa wanasajili commission, watu wanasajili kwa sasa Mo amerudi, mimi ukiniambia mafanikio ya Simba kufika hatua ya fainali, Mohamed Dewji 100%. Kwa nini? Benchi la ufundi limeletwa pale, benchi lililonyooka kina Fadlu Davids na watu wake. Benchi la watu 11 bro. Kuna mtu tu kwa ajili ya kwenda kusoma kona. Kona zinapaswa kupigwaje? Kuna mtu kazi yake ni kuelekeza free kick zapigwaje. Leo unasema Jean Charles Ahoua anafunga ma free kick ni uwezo wake. Brother, mimi pale Simba nawajua in and out. Kuna watu ambao wanahusika na kuhakikisha free kick zinapigwaje.
Okay.
Kuna mtu anahusika kona zinapigwaje. Kuna mtu anahusika na video analyst ambaye yeye anaangalia timu yangu sasa hivi imezidiwa wapi.
Yeah.
Unaona?
Ndio.
Benchi la ufundi lenye watu wengi zaidi ni Simba, watu 11, Yanga hawanao. Kwa hiyo lazima upongeze Mohamed Dewji jitihada zake. Leo wachezaji wamesajiliwa pale hadi wanamwagika. Sasa ukiniambia Mangungu, ametoa shilingi ngapi Mangungu?
Mangungu kama kiongozi imara.
Yeye ni Mangungu ni ndio mzee. Haiwezekani Yanga wanawapiga bao katika masuala kama haya. Simba wamezuiwa, hawajazuiwa pale mlangoni.
Walizuiwa, lakini
Wao kama Simba walichukua precautions zipi?
inasemekana wao Simba wenyewe walikuwa kama vile hawaitaki dabi ya tarehe 8 kwa mujibu wa vyanzo vinaeleza hivyo.
Hawaitaki vipi?
Nyuma ya panzia inasemekana kulikuwa na mambo mengi kweli kweli.
Na kwa nini waende kwenye mazoezi? Dabi walikuwa wanaitaka.
Wanasema Simba hawajawahi kwenda mazoezini hata siku moja kabla ya dabi.
Wao walipeleka vurugu.
Kwa nini siku ile alienda? Wanasema kulikuwa na jambo lao ambalo Mangungu.
Chini ya mwenyekiti nani? Sasa unataka nini?
Kwa hiyo asilimia ngapi Mangungu huenda akatemwa ndani ya kikosi hicho?
Mangungu hawatamtema. Wewe unamjua Mangungu vizuri wewe?
Mm. Mm.
Mangungu unamfahamu vizuri? Umewahi kukaa karibu na Mangungu? Yaani umewahi kukaa naye kuongea naye hivi ana kwa ana dakika mbili?
Hapana. Hapana.
Yuko short temper yule kwanza. Anaweza kuziba makofi yule.
Mm. Mm.
Uliza watu wanaomhojigi, wewe je kumhoji?
Nishe kumhoji Mangungu.
Anakujibuje?
Anakujibu shortcut. Kwani wewe unatakaje?
Huyo ndo Mangungu. Mangungu kungatuka ni issue nyingine, hawezi kungatuka pale.
Mm.
Kwa sababu gani unajua Mangungu ni mwenyekiti wa Simba, alafu ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo yeye anakula pande zote mbili.
Okay.
Ni ngumu kumngoa, ingawa vuguvugu lililopo ni kwamba Simba anatafuta mwenyekiti kijana ambaye ni energetic, lakini pia ambaye anajua machungu ya klabu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo msimu ujao tutarajie kuona kwenye mkutano mkuu Simba akatafuta mwenyekiti ambaye ni energetic, ambaye ana ambition, ambaye anaweza akashauriwa na akakubali.
Mm.
Mangungu ni kumshauri Mangungu ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuwabeba tu wale Hasano, kumbeba dalali kwenda nao kwa mama, hiyo ni changamoto.
Yeah. Mm.
Brother, chai ya Ikulu ni tamu.
Yeah.
Na hiyo ndio Simba watu wanaumia kwa sababu unajua Ikulu na lazima mpate na nauli. Sasa wewe unaenda kuchukua nauli watu wengine kabisa kaka, na viongozi wapo hapo lazima kwa nini waende watu wa kawaida?
Na viongozi wapo. Kwa nini wewe ndio wanachama wa kawaida?
Kwa hapo ndo Mangungu ndo aliowabeba. Kwa hiyo msala anao yeye.
Mm. Mm.
Na nakupa hii.
Mm.
Nakupa hii.
Nakusikia.
Kama endapo Simba atafungwa na Yanga, Mangungu ana kazi kubwa sana.
Mm. Okay. Na nimesikia kuna bundi pale Msimbazi.
Ndio nasemaje, kwa Simba inabidi warudishe akili zao haraka sana, kama walivyofanya kuhamisha kutoka uwanja wa Mkapa kupelekwa Zanzibar, wakatuliza akili wakamkazia nani Berkane, karibia wamfunge, sijui ilibaki alma nusura Simba wachukue kombe.
Mm. Mm. Kupelekwa visiwani Zanzibar. Mm. Yeah.
Sasa inabidi warudishe akili zao haraka kwamba bana, dabi ipo tarehe 25 dabi.
Mm. Ipo.
Yaani wasipofanya hivyo kaka, kiama.
Mm.
Kwa sababu viongozi wasipokuwa na maelewano, inaanzia kwa viongozi alafu kwa wachezaji.
Mm. Okay.
Sababu wachezaji wanakuwa hawapati zile bonus, lakini pia hawapati lugha nzuri kutoka kwa viongozi.
Yeah. Yeah.
Huku pia mashabiki wamewatelekeza, unajua mashabiki wanalia, wanaongea, hawataki kwenda uwanjani siku hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo viongozi wanapaswa kushikamana kwa sasa, kwa sababu timu nzuri wanayo, Simba wana timu nzuri.
Mm. Yes. Ni kweli.
Wakisema waingie uwanjani ile battle 1v1 situation, wakasema wacheze ile man to man, Simba timu wanayo.
Mm.
Sema sasa wakikubali kuingiza mgogoro, wakichapwa na Yanga, brother, kuna watu pale watakimbizwa pale Simba.
Ndio.
Kuna watu, yaani kuna watu kabla hajamaliza muda wao kaka, wataenda kutolewa pale.
Watakimbizwa. Mm.
Yaani wewe unafunguaje misimu mitano na huko hapo? Sasa Mangungu alivyoenda kuomba uongozi pale Simba alisema nitawafunga Yanga.
Yeah.
Amewafunga lini?
Hajawahi kuwafunga.
Hajawahi kuwafunga ile mbili ya Kibu na Inonga.
Mm.
Ile Kibu na Inonga si alikuwa yeye au hakuwepo? Ni yeye.
Ah, miaka zilipendwa hizo.
Mara moja Eh?
Yes. Bwana Devi.
Lakini hajachukua ubingwa tangu ameingia.
Mm.
Ubingwa wa ligi kuu hajawahi kuchukua. Kwa hiyo ikitokea amefungwa Mangungu, sijui atawaambia kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naweza nikasema ni mechi nzuri, lakini ni mechi ambayo inahitaji utulivu kwa sababu ni kila baada ya siku tatu kuna mechi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo hakuna mtu kwenda Pwani, hakuna mtu kwenda Bagamoyo, hakuna mtu kwenda Pemba.
Okay. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu Friji Bovu.
Jamaa, tukutane kesho bwana.
Asante sana.